Zakomba.
Hata Mungu anapoleta tetemeko kama alivyosema kwenye Waibrania, anasema nitazitikisa mbingu na nchi ili nione vinavyoweza kutikisika niviondoe, viweze kubaki visivyotikisika. Alafu akasema sisi tunapokea ufalme usiotikisika, Waibrania sura ya 12. Na Yesu akaongea kitu hicho kwenye Mathayo 7 akisema mtu anayeshika neno langu huyo ni mtu wa agano. Amen. Mtu anayeshika neno langu atakuwa kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Itapigwa na dhoruba kama nyumba zote, lakini yenyewe haitaanguka. Kupigwa utapigwa, lakini hautapigika katika jina la Yesu. Kuokoka haimaanishi hautapata mapigo. Utapata kama watu wa mtaa wote, kama watu wa ukoo wote, kama wafanyakazi wote, lakini tofauti ya we na wao, wao wataanguka ukiona, wewe hautaanguka katika jina la Yesu. Zaburi 91 anasema mabaya hayatakupata wewe, lakini kwa macho yako utaona. Ila wewe mabaya hayatakupata. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hayuko kwenye msingi au kwenye mfumo wa uchumi wa mbinguni, katika nyakati hizi za mwisho, nyakati za hatari, tutaona uchumi wa watu wengi ukiporomoka, tutaona afya za watu wengi zikiporomoka, tutaona ndoa na familia za watu wengi zikiporomoka, tutaona kazi zikiporomoka, tutaona watu wakiporomoka kisiasa, tutaona dini zikiporomoka. Na tumeanza kuona. Inakuonyesha kila kinachoanguka ina maana hakiko juu ya mwamba. Usiweke msingi wako kwenye dini, weka msingi wako kwa Kristo Yesu. Weka msingi wako kwenye ufalme wa Mungu usiotikisika. Atukuzwe Yesu sana. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Soma ubaoni 1, 2, 3. Dunia hii kuvunjika, imeshavunjika sana. Dunia hii kupasuka, ishapasuka sana. Dunia hii kutikisika, imeshatikisika sana. Dunia hii inalewalewa kama mlevi. Dunia yote inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi yake utailemea, na dunia hii itaanguka chini na haitainuka tena. Kwa nini? Mzigo wa dhambi zake umeilemea sana. Waebrania 12, twende. Mungu mwenyewe ameahidi akisema, kwa mara moja tena, nitatetemesha sio nchi tu, sio siasa tu, sio uchumi tu, sio familia tu, nitatetemesha mpaka na mbingu, yani na vitu vya kiroho, dini. Mungu ataanzia hukumu kanisani. Hukumu itaanza kwenye nyumba ya Bwana. Na ikiwa mwenye haki ataokoka kwa shida, wa nje ataokokea wapi? Mstari wa 27, twende. Mungu akimaanisha nini? Kuondoshwa kwa vile vitu vinavyoweza kutikisika, ili vile visivyoweza kutikisika viweze kukaa au kubaki. 28, basi kwa kuwa sisi tunapokea ufalme wa Mungu usiotikisika, basi na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tunamtolea Mungu ibada ya kupendeza na nini? Na unyenyekevu. Kwa hiyo Yesu alipoongea kuhusu mchanga, alikuwa anaongea kuhusu system of the world, mifumo ya ulimwengu ambayo haiaminiki. You cannot rely on, you cannot depend on, huwezi kuitegemea. Lakini alipoongea kuhusu mwamba, alikuwa anaongea kuhusu mfumo wa maisha unaoweza kutegemea. Anakuhamisha kutoka mfumo wa mautini, anakuingiza katika mfumo wa uzimani. Soma ubaoni Kolosai 1:13, alafu tutaandika 1, 2, 3. Naye alituokoa wapi? Kutoka katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tuseme wote transfer. Kwa hiyo unahama kutoka kwenye mfumo unaotegemea masika, unaingia kwenye mfumo unaotegemea mito. Sio masika tena, mito. Maana masika ina muda, kuna wakati inanyamaza, lakini mito iko muda wote. Na jani lako lisinyauke katika jina la Yesu. Yohana 5:24 tusome, tutaandika. Yohana 5:24, 1, 2, 3.
Kila amwaminie mwana anao uzima. Sio hata kuja kuwa nao baadaye. Unao sasa. Muulize jirani yako, unao na wewe? Wala haingii hukumuni, bali amepita. Sio atapita, sio atakujaga kupita. Ukiamini leo, leo, leo unapita kutoka mautini kuingia uzimani. Amen. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kama haujaamini bado, tuko hapa kwa ajili yako, tunakupenda. Kama haujapita bado, tuko hapa kwa ajili yako, tunakupenda na tunaingia gharama kwa ajili yako. Tutakusaidia kwa sala na maombi ili na wewe uwe mmoja wetu, uhamishwe kutoka mautini uingizwe uzimani. Angalia katika kanisa la kwanza, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, kwenye kanisa la kwanza hakuna mtu alikuwa na mahitaji ya kitu, wala hakuwepo mtu aliyekuwa na mahitaji. Sio kwamba hayakuwepo, ila kulikuwa na nguvu ya uchumi iliyokutana na mahitaji ya kila mtu. Watu waliuza viwanja wakaleta pesa kanisani. Ina maana watu walikuwa na viwanja vitatu, vinne, vitano. Muulize jirani, wewe una vingapi? Unaona pancha inakoanzia hapo. Na Mungu akupe kumiliki viwanja katika jina la Yesu.